May I have attention, attention, please?
This is Mambo Mseto na Willy M. Tuva.
Keep it locked.
The People Station.
Radio Citizen, radio number one.
Bahati ile vitu ile nani music anafanya ni kama soundtrack za acting. Bahati is an actor. Hit.
Mbona zote ametoa zimesumbua?
Ah, zimesumbua nani? Zimesumbua nani kanisani ama zimesumbua kwa klabu? Ama zimesumbua hata kwa klabu, watu wa klabu hawasikizi Bahati. Mimi ni chairman wa gospel na mimi siogopi. Bahati alipoteza nyota kitambo. Ukiangalia ile reality show yake ya Being Bahati, kweli ile mambo anafanya yao yote pale inakuwa ni fake kwa sababu ni acting. Watu wakiona Bahati kwa TV akiringa niko na hii na hii na hii. Please
Tuzungumzie Papa
Haya.
ikuwe kwa TV,
Domestic.
So kwa mtazamo wako
mkitoka hapo si ya kweli. Hamna vile mgiza na mwangaza. Yesu mwenyewe alisema hauwezi chukua giza na mwangaza umix, haziwezi mix. Kuna either giza kitatawala ama mwangaza utatawala. Tumeelewana? Boondocks sisi wote tunawajua, wanatoa mangoma za kupiga watu rungu wasichana, si wanaume, za kupiga wasichana rungu, wanatoa nini, wanasema sijui wapiga sijui mafinga manini. Sasa yani Boondocks ni watu wa kuimba nyimbo ambazo ni za sexy, yani
za ngono.
za ngono. Huwezi niambia msanii wa Kikristo ambaye unajua mahali Yesu amekutoa, ambaye unahubiri Yesu, ambaye wewe ni ambassador wa Yesu, unakuja leo kuanza kushirikiana na watu wanaimba nyimbo za ngono, mnasema nini? Bahati amekosa mwangaza, hana upako wa Yesu, hana umungu. Imefika kiasi kwamba ameona wale wako na mguzo wa kidunia, lazima uwatembelee juu. Wacha tu nikwambie, Yesu alisema mwenyewe, msiponisifu hata mawe itanisifu. Nivyo tu mkikataa kunisifu. Nataka niambie Bahati. Bahati ye mwenyewe ni brand wa Kikristo, ambassador wa Yesu. Unajua brand nikisema si tuna brand kwamba tuuze. Tuna brand to market Yesu, sina market Mungu na neno la Mungu ambalo ni good news. So Bahati angeweza kung'ara kama nyota. Wale vijana wa Boondocks waite press conference. Umeelewa? Vijana wa Boondocks waite press conference waseme tumemsikia Bahati mahali Mungu alimtoa. Tumeona ile maneno Bahati anafanya. Huyo huyo Mungu wa Bahati ndio tutamfuata. Sitaki kutukuja kwanza kushikana na mtu haja declare, kwa sababu ule mtu ambaye zile vitu ambazo anauza ana subscribe na hajazikana, hajakana kwamba
Nimeokoka.
maneno hajazikana, hatuwezi kuwa pamoja. Mimi kama Ringtone ambaye mimi nilianza muziki kitambo, nilianza kwa kufuata nyayo za Rufftone. Akina Daddy Owen wakakuja, ndio sisi tukakuja generation ilifuata akina Daddy Owen. Mi baada ya kusikiza wimbo wa Bahati, nataka niseme tu mi kwangu naona ni ujinga, naona ni kukosa hekima, naona ni kwamba sisemi ni ujinga kutoka kwa pande ya Boondocks. Boondocks ni vijana wachanga wamekuja juzi. Wao wangetaka, kwa sababu wao wanataka kutrend, wanaweza fanya vyovyote. Hata actually kwa Boondocks ni wao wame make step kwa kuimba na mtu ambaye anajiaffiliate na Ukristo. Lakini kutoka kwa Bahati ambaye hajaanza kuimba jana, ameimba kwa miaka kadhaa, ambaye tuna expect au amekomaa amekomaa Kikristo, ambaye anaweza ombea mtu aokoke, anaweza lead mtu kwa Christ. Huo wimbo wote ukisikia, there is nothing ambayo Yesu anatajwa. Umenielewa? Yaani Yesu hayuko kwa huo wimbo. So Yesu kama hayuko kwa huo wimbo, Yesu hayupo. Na Biblia inasema kwa Wakorinto, sio wote wale wanaosema Bwana Bwana wataona ufalme wa mbinguni. Kwa huo wimbo nikiusikia, hakuna mahali wimbo unapeleka mtu yoyote, hata ukisikia hakuna ujumbe. Hata huyo fan tumemuongelesha hapo, ameshindwa mwenyewe kusema ni ujumbe mgani. Unajua msanii wa dunia anaweza sema tia bidii ama tumia talanta. Tutasema ukweli ni wa dunia na ametuambia sisi wote kama binadamu tutumie talanta na ni Mungu ametupa. Umeelewa? So hiyo ni tofauti. Hapa hakuna ujumbe, ni bure. Naweza sema kama Pastor Ng'ang'a ni lavish.